Sharifu. Usharifu huu sio ule wa Ahlul Bait. Usharifu wa ubana ni wa kuchaguliwa. Kaanza kufanya kazi ya dawa na kuwaombea watu kabla hajafika hata umri wa miaka 5. Watu wamemsahau bwana. Lakini sasa amekuwa mtu mzima, hata mimi nimekuwa mdogo, na alhamdulillah nimemuomba bwana njoo uongee na watu Kichangani, lakini Allah Allah pia utuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa habibana Muhammadur Rasulullah khatamul anbiya'i wal mursalin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo, rehma na amani zimwendee mtume wake Muhammadin sallallahu ta'ala. Na tunahitaji kukimbilia katika harakati za utafutaji. Hapa kati tu nilikuwa kimya kwa sababu nilikuwa masomoni South Africa, pale katika mji wa Pretoria, katika shule ijulikanayo kama Darul Ulum Pretoria, katika mji wa Pretoria, nikiwa nachukua masomo ya dini ya Kiislamu na lakini pia masomo ya secular. Na walillahi alhamdu, nilipofanikisha kumaliza nikawa nimerudi Tanzania na kuendelea na harakati za dawa, lakini pia na dua. Sitokuwa na mengi ya kusema, naomba niwakumbushe thamani ya kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia nacho. Mwenyezi Mungu amenijalia mimi kuweza kuishi katika nchi ya kigeni South Africa. Nimejionea environment na mazingira ya jinsi wenzetu wanavyouthamini Uislamu wao. South Africa percentage ya Waislamu ni chache sana ukilinganisha na Tanzania. Waislamu ni wachache mno, it's a minute, ni wachache mno, ni 1 katika 10 kulinganisha na taifa letu la Tanzania. Lakini wallahi thumma wallahi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, Waislamu wa kule wanathaminika kutokamana na wao wanavyothamini kile walichokuwa nacho. Ndugu zangu, hiki ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia ni cha thamani. Na kwa kutambua hilo, ndiyo maana maswahaba hawakutoa tu mali zao, lakini walitoa mpaka nafsi zao, ili mimi na wewe leo tupate kuwa Waislamu. Katika zama za Firaun, malikun dhalim, baada ya Nabillahi Musa alayhi salatu wassalam kuitangaza imani na yaqini, ndani ya kasri la Firauni kulikuwa kuna mjakazi Mashitatu binti Firaun, alikuwa ni msusi wa binti wa Firauni. Yule mjakazi tayari imani ilikuwa imeshathibiti katika nafsi yake. Siku moja anazitengeneza nywele za mtoto za binti wa Firauni, chanuo likamdondoka. Chanuo lilipomdondoka, wakati analinyanyua lile chanuo, akiwa mbele ya binti wa Firaun, anasema bismillahi taisa Firaun, kwa jina la Mwenyezi Mungu Firauni aangamie. Kumbuka yupo ndani ya jumba la mfalme ambaye ni Firauni, anasuka nywele za binti wa Firauni wakiwa wamezungukwa na mabodyguard wa Firauni, anayasema maneno hayo yeye akiwa ni kijakazi ndani ya jumba la Firauni. Sasa bismillahi taisa Firauni, kwa jina la Mwenyezi Mungu Firauni aangamie. Binti wa Firauni aliposikia haya maneno akageuka akamtazama, akamuuliza, awalaki rabbun ghairu abi, wewe una Mungu mwingine tofauti na baba yangu? Unadiriki kuyasema maneno hayo ndani ya jumba la baba yangu? Yule binti bila ya hofu, tazama the confidence, bila ya hofu wala wasiwasi wala kupepesa macho, akamwambia rabbi wa rabbuki wa rabbu abiki huwa Allah, Mungu wangu mimi, Mungu wako wewe, na Mungu wa huyo baba yako anajiita ni Mungu, si mwingine isipokuwa ni Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. Yule binti akaghadhibika, akasema maneno haya nitamfikishia baba, halafu tuone baba atakufanya nini. Akanyanyuka akamkimbilia baba yake na kumpa taarifa hizi. Firauni aliposikia yale maneno, kada yatamayazu min alghaidhi, alikuwa anakaribia kupasuka kwa hasira. Akaagiza askari wake, tuni biha, nileteni huyu mtoto, wa atuni bi usratiha, na nileteni pamoja na familia yake. Yule binti akakamatwa na maskari, akafungwa miguu na mikono, akaburuzwa mpaka mbele ya Firauni. Alipofika pale mbele, Firauni akamuuliza, hal laki rabbun ghairi? Kila mmoja ndani ya hii nyumba na ndani ya hili taifa wanajua kwamba mimi ndiyo Mungu.
Mimi ndio Firauni, mimi ndiye kila kitu. Unathubutu kuwa na Mungu mwingine tofauti na mimi, wakati wewe ni mjakazi ndani ya nyumba yangu, nimekununua kwa pesa yangu, ninakulisha kwa pesa yangu, unakula kila kitu changu, una Mungu mwingine tofauti na mimi? Yule binti kwa mara nyingine tena akasema, ya sayyidi, ndiyo wewe ni bwana wangu, lakini tambua kwamba rabbi, rabbi wa rabbuka Allah, Mungu wangu mimi na Mungu wako wewe ni Allahu azza wa jalla. Firauni akasema, kwa dharau hii nitatoa somo na fundisho. Nataka nitoe mfano kwa kila mtu katika taifa hili atambue kwamba mimi nina uwezo gani. Akaagiza maaskari wake wachukue sufuria walijaze mafuta. Sufuria ama jungu kubwa likajazwa mafuta. Firauni akaagiza maaskari wake uchochewe moto kwa muda usiopungua siku 3. Ukachochewa moto kwa muda usiopungua siku 3. Akaagiza maaskari wake wachukue lile jungu waliweke juu ya moto, wahakikishe mpaka yale mafuta yanachemka na kutokota. Likachukuliwa lile jungu likawekwa mpaka juu ya ule moto. Firauni akaagiza yule binti na familia yake waletwe. Akamshika mkono yule binti akamwambia, unayaona yale mafuta? Binti akasema ndio. Firauni akamwambia, yale mafuta sio kwa ajili ya kupikia chakula, sio kwa ajili ya kuchomea nyama. Yale mafuta mnakwenda nyinyi, wewe na familia yako. Yule binti akasema, mimi siogopi kufa, lianna almauta haqqun, kwa sababu kifo ni haki, siogopi kutangulia mbele ya Allah. Akakamatwa baba, akafungwa kamba, akarushwa ndani ya lile sufuria. Akakamatwa mjomba na shangazi, akafungwa kamba. Binti amesimama pembeni, anaangalia familia yake inavyopotea na kuteketea mmoja baada ya mwingine. Akakamatwa mjomba, akafungwa kamba, akarushwa ndani ya lile sufuria. Ukafika wakati wake na yeye anakamatwa, askari wanamfata wamfunge kamba za mikononi na miguuni ili asiweze kurusharusha miguu na mikono atakapotumbukizwa ndani ya lile sufuria. Yule binti anasema, dauni, niacheni. Wanamuuliza kwa nini? Anasema, mimi ndiye niliyeyataka na mimi mwenyewe nitanyanyua mguu wangu kuelekea kwenye lile sufuria. Tuseme la ilaha illa Allah. Binti ananyanyuka mguu mosi mguu pili, anakwenda kwenye lile sufuria ili atumbukie, aungane na familia yake. Ghafla anasita, ghafla chozi linaanza kumtoka, ghafla anajawa na hofu. Firauni anasimama, anawageukia maaskari wake, anawaambia, mtazameni, ndiyo huyu aliyokuwa anajibu jeuri mbele yangu na mbele yenu. Mwangalieni hivi sasa kiko wapi? Ameshaona mabaki ya ndugu zake ndani ya lile sufuria, sasa anatetemeka, tayari ameshajawa na hofu. Anamfuata tena yule binti, anamwambia, niamini mimi, nitakupa last chance ili uweze kuendelea kuishi. Hawa waliokufa washakufa, usiwe mjinga. Nini kinakuliza? Yuko wapi huyo Mungu wako? Aina rabbuka al'an? Yuko wapi huyo Mungu wako hivi sasa aweze kukuokoa? Mimi ndiye rabbukumul a'la, mimi Firauni ndiye Mungu wenu mkuu na hakuna mwingine. Tazama kinachowakuta. Binti anamtazama machoni Firauni, anamwambia, mimi silii kwa sababu ya kifo. Tuseme la ilaha illa Allah. Anamwambia, kinachonitisha mimi sio kifo. Kufa nitakufa, iwe leo au siku nyingine. Mimi silii kwa sababu ya kifo, mimi ninalia kutokana na uchungu. Uchungu wa nini? Nina mwanangu mgongoni ambaye ni mtoto mchanga, hajatimiza hata miezi 3, ninaumia kwa ajili yake. Mtoto huyu amekukosea nini? Mtoto huyu hata kusema hawezi. Mtoto huyu na yeye anaenda kuteketea katika kifo cha kikatili. Iweje mwanangu huyu asibaki? Iweje mwanangu huyu na yeye aende akaungue? Binti anaanza kulia, huruma ya mzazi inamwingia, machozi yanamtoka, hajui afanye nini. Tuseme la ilaha illa Allah, tuseme la ilaha illa Allah. Fa alhama Allahu sabia. Tazama uwezo wa Mwenyezi Mungu ukatawala. Mwenyezi Mungu akampa ilhamu yule mtoto an yukallima ummahu, amsemeshe mama yake. Mwenyezi Mungu akampa ilhamu mtoto mchanga ala dhahri ummihi, mgongoni mwa mama yake, aseme na mama yake. Qailan, kichanga kikasema. Kwa mara ya kwanza katika historia ya uhai wa Firauni, kichanga kikaongea. Qailan, akasema, ya ummahu, ewe mama yangu, qai wala tataqaasi fa innaki ala alhaqi, nenda tumbukia, najua unaipigania ni haki. Satajiduni insha Allahu minas sabirina, utanikuta mimi insha Allahu mbele ya Mwenyezi Mungu nikiwa ni wenye kukusubiri. Twende Tukatumbukie katika hilo sufuria tufe wote. Mama anapata nguvu, anajivuta, anajikongoja, anaelekea mpaka katika ile sufuria, anajitupa. Mafuta yanaanza kuwachoma, mafuta yanaanza kuingia mpaka mdomoni, yanaanza kuingia mpaka puani, damu puani zinaanza kuwatoka. Mtoto anaanza kulia kutokana na uchungu. Mama anamsogeza mtoto kutoka mgongoni, anamleta mpaka kifuani, anamkumbatia. Ghafla kikasikika kishindo kutoka katika lile sufuria, kilikuwa ni kishindo cha kichwa cha yule mtoto kupasuka. Kwa nini? Kwa sababu ya la ilaha, kwa sababu ya la ilaha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Kila mmoja atie nia kwa nafasi yake. Kila mmoja atie nia, amwambie Mwenyezi Mungu linalomsibu. Mwambie ya Rabbi, nipo katika nyumba yako tukufu katika siku ya Yaumul Jumaa, siku tukufu. Sauti ninayoongea ni ndogo sana, pengine hata wa pembeni yangu haisikii, lakini ya Rabbi najua wewe unaisikia kwa sababu wewe ndiye Mungu. Ya Rabbi, nimekaa hapa sio kwamba mimi ni msafi kuliko wengine, nina mzigo wa madhambi na wewe unaujua, lakini mikono bado ninanyanyua kwa sababu sina pengine pa kukimbilia. Ya Rabbi, pengine hata usiku wa jana kuamkia leo nilikuwa katika maasi ya kukuudhi na kukukera. Ya Rabbi, pengine hata asubuhi ya leo nilikuwa katika dhambi, na pengine mikono hii ninayoinyanyua ndiyo hiyo hiyo ilikuwa inahusika katika hayo maasi, lakini ya Rabbi bado ninainyanyua kwa sababu sina mwingine wa kumnyanyulia. Ya Rabbi, bado ninakuomba kwa sababu sina mwingine wa kumuomba. Ya Rabbi, bado ninakulilia kwa sababu sina mwingine wa kumlilia. Nimehangaika mashariki na magharibi. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله. اللهم يا ذا الجود والكرم، يا ذا الفضل والنعم، يا ذا البأس والنقام، يا بارئ النسام، يا خالق اللوح والقلم، نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وشفاء أمراضنا يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل كل الصعب سهلا إذا شئت سهلا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واجعل القرآن العظيم حجة لنا ولا حجة علينا، ولا حجة علينا، ولا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. ندعوك لأنك أنت الله، ندعوك لأنك أنت الله، ندعوك لأنك أنت الله. نشهد أنك لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ندعوك اللهم كما أمرتنا فاستجبنا كما وعدتنا، فاستجبنا كما وعدتنا، فاستجبنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا يا أرحم الراحمين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا مجيب السائلين، يا مجيب السائلين، يا راحم المساكين، يا مجيب دعوة المضطرين، يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mwenyezi Mungu ajalie sadaka zetu ziwe makbul, lakini pia ajalie dua yetu iwe yenye manufaa insha Allah. Mwisho kabisa, hivi sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimefungua senta ama kituo cha wale wote watakuwa na uhitaji wa dua na huduma mbalimbali zinazohusiana aidha na maradhi au masala ya dua. Nitakuwa napatikana Sinza Mapambano au Sinza Mori kwa namba za simu ambazo ni 0765 666638. Tupo siku zote kasoro siku ya Ijumaa, na siku ya Alhamisi na Jumapili tuna dua kubwa. Dua ni bure kwa wenye matatizo mbalimbali, wenye maradhi mbalimbali, wenye shida mbalimbali. Hatuna budi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiyo kimbilio letu. Sinza Mapambano ama Sinza Mori, utapiga simu hizo kwa maelekezo zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu laka, Mwenyezi Mungu akubariki. Inshallah dua ndio hiyo ya mwisho inatosha.